Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena tushirikiane katika neno la Mungu. Nataka tuende moja kwa moja katika neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, hapo 21 ni mlango na namba ni ya 28. Nisikilize kwa makini. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Nataka niseme hivi, sio wale waisikiao sheria wahesabiwa haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria ndio wenye haki. Ukiwa umeokoka, tafadhali hebu jitahidi usiwe mwingi wa kutamka maneno ambayo hutayafanya. Nakupa mfano wa nadhiri. Unapotamka jambo kwamba nitafanya, nawe umemkiri Yesu Kristo, hakika hilo jambo kalifanye. Usicheze cheze na nadhiri. Ukitamka jambo fanya. Wacha nikupe habari za kukufaa hata wewe mhubiri. Wakati mwingi kunao watu wanaohubiri kutoa. Ikiwa nahubiri kutoa, wewe mhubiri na wewe si mtoaji, usihubiri kutoa. Ujue hivyo, maana unapeana kitu ambacho huna. Lazima ukuwe unahubiri kutoa, uwe namba moja kutoa wewe. Sasa wewe ukiwa unalitumia jina la Yesu Kristo kwa kutamka tu, lakini hu mtendaji wa mambo ya Mungu, ujue lile neno kulitamka halitoki na nguvu za uumbaji na haliwezi kubadilisha mtu yoyote. Wewe hubiri, fanya vyote unavyofanya, lakini ujue neno linaloweza kubadilisha mtu ni lile linaloweza kutoka na nguvu za uumbaji. Kwa sababu wewe umwingi wa kutamka na kusema na si mfanyaji wa neno. Sasa neno lako unapolitoa halitoki na nguvu za kumbadilisha mtu yoyote. Ndio unaona washirika wako vile vile walivyo, kwa sababu unazungumza maneno ambayo mwenyewe huyafanyi. Shida hii imeshika watu wengi sana katika wokovu na hata makanisani. Ni wengi wa kutamka haraka haraka kwamba nitafanya jambo fulani na asifanye. Hebu angalia, Yesu Kristo anauliza ama anakuuliza, katika hawa watoto wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Maana wa kwanza amekubali na hakufanya. Huyu wa pili alikataa kabisa, lakini akaenda akagairi. Vitu vyaenda viwili, kutamka na kutenda. Kwa hivyo wakati wowote usiwe mtu wa kutamka na hutafanya. Huyu mtoto alipata baraka, huyu wa pili. Sio wale waisikiao sheria wanaohesabiwa haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao sheria ndio wenye haki mbele za Mungu.